Swala la ufisadi nchini Kenya linaonekana kuwa nyeti kiasi kwamba asasi zinazohusika zinabishana kuhusu ni nani bingwa wa ufisadi badala ya kupambana na uozo huo. Francis Mtalaki anaangazia suala hilo linalokabili idara ya mahakama, hali kadhalika bunge la Kenya.
Mabishano haya katika mtandao wa kijamii wa Twitter kati ya kiongozi katika bunge la taifa Aden Duale na rais wa mahakama Willy Mutunga ni jambo ambalo linalofasiriwa na wachanganuzi wa mambo kuwa ufisadi huenda umekubalika Kenya, ila tu wahusika wanachotofautiana ni kiwango. Tatizo hilo linaonekana kuwa pana na hata mara nyingi Rais Uhuru Kenyatta amesikika akinung'unika.
There is no sacred cow in this government, none, including myself.
Kulingana na mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Barrack Muluka, taasisi zote muhimu kama vile bunge, serikali na idara ya mahakama ina uozo, na madai yanayomkabili Jaji Tunoi ya kupokea hongo kutoka kwa Gavana Evans Kidero ni hadithi zilizozoeleka.
Sio mashuleni, sio makanisani, sio katika serikali tekelezi, sio katika bunge, sio katika mahakama, vipo kila mahali.
Je, huu upinzani baina ya watu wanaotakiwa kupambana na ufisadi unaashiria nini?
Wanaocheka wale walio katika bunge, hao ndio mafisi wafisadi wa hali ya juu zaidi.
Wakenya kadhalika wana kauli zipi mbalimbali kuhusu ufisadi?
It began back in the kitchen because you'll find some kids are like, "Mom, do this so that I can do this for you."
I think the judiciary is more corrupt because it is the judiciary that makes politicians become corrupt. Since they know they will pass the by, they also corrupt the judiciary.
This is Kenya, like, corruption is everywhere and it's not about to come to an end anyway.
Maoni zaidi yanaonyesha kuwa baadhi ya Wakenya wamekosa tumaini kuhusu kupambana na ufisadi.
Mutunga has tried, but it is like a good driver driving a broken bus.
If there's any place that the government should start fighting corruption, it's from the parliament.
70% of corruption is basically in this tent. That together, therefore, we need to work and come up with a framework as to how we were going to deal both with real corruption as well as perceived corruption.
Ikiwa Jaji Philip Tunoi atasakamwa na mawimbi haya, basi huenda majaji waliosalia wakasombwa na mawimbi sawia. Hii ni kutokana na mtazamo kuwa angeweza kutoa uamuzi akiwa pekee. Francis Mtalaki, KTN Leo.